Sean Combs maarufu kama P Diddy anadaiwa kutoroka kwa siri kabisa kule Los Angeles baada ya mauaji ya rapa Notorious B.I.G tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1997 kwa msaada wa maafisa wa LAPD, yani Los Angeles Police Department, na hii ni kulingana na madai mapya ya Kirk Burrowes, mwanzilishi mwenza wa Bad Boy Entertainment. Kwenye kesi aliyoifungua, Burrowes anadai kuwa Diddy akiwa amepanic lakini salama aliharakisha kuondoka badala ya kuwafariji familia ya Wallace au wafanyikazi wa Bad Boy. Burrowes anasema kwamba Diddy alimtafuta mfanyabiashara mashuhuri Clarence Avant ambaye kwa ushawishi wake aliwezesha kutoroshwa kwa P Diddy kupitia gari la polisi hadi uwanja wa ndege binafsi. Kesi hiyo pia inamshutumu P Diddy kwa maombolezo ya kinafiki baada ya kifo cha Wallace, akidai kuwa kwa siri yeye na wakili wake walimshinikiza Burrowes awape mkataba wa mwisho wa Notorious B.I.G ambao ulikuwa unampa udhibiti zaidi wa kifedha. Diddy bado hajajibu rasmi madai haya mazito, lakini kesi hiyo imeongeza shinikizo kubwa dhidi yake katika kipindi hiki ambacho anakabiliwa na tuhuma mbalimbali za unyanyasaji na vitisho pia.